Shabani, tumalize na hili hapa. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, swaiba wako wa kutupwa, tunaona kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika usajili ambao utakaofuata wale ambao wenye simu zenu, yani wewe Shabani simu yako itapasuka pasuka vibaya mno kwa hilo chezaji ambalo litatambulishwa hivi karibuni. Usajili huo pengine wewe una fununu nazo, ni sajili la namna gani?
Na hiyo kodi mzito. Kodi mzito, huwezi kutoa hiyo kodi kwa sababu kodi hiyo shughuli yake ni kubwa sana. Kama simu ukiweka bando inapasuka yenyewe, ina maana huyo mchezaji hatari. Sasa nikikupa hiyo kodi si itakuwa tatizo. Kodi siwezi kukupa hiyo. Subiri wakati ukifika utajua chuma gani kitatambulishwa. Sababu hata vyuma vilivyotambulishwa watu washaanza huko. Mara wanakaa vikao, mara wanatuloga, mara washaanza mikakati, mara hawataki tuchukue ubingwa, mara hapo bado hatujamaliza hapo. Washaanza. So umemsikia yule afisa habari wao miwani ya macho, Dr. Macho. Yule mtoto kasema juzi, oh wanatuloga, wanatukalia vikao, wewe vikao vya Simba vinakuhusu nini? Hivyo vikao vya mipango yetu.
Labda vinawahusu na wewe Shabani,
We subiri wakati wasubiri, mwalimu mbona ana haraka? Wakati ukifika la bomu kulipuka, kelele zitapungua.
Utawatwanga. Sawa Shabani, tufunge na hili hapa. Wachezaji ambao wa kimataifa ambao wamethibitishwa na shirikisho la mpira miguu barani Afrika, shirikisho la miguu hapa TFF wameshakamilika. Inasemekana Leonel Christian Ateba anaweza kampisha mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye anahusishwa ni Neo Maema. Pengine utamkumbuka kwa lipi kama kweli ataondoka Leonel Ateba Mbida?
Namkumbuka kwa sababu katika wachezaji ambao wametupa faida kwenye mashindano ya kimataifa na wameandika rekodi kwa msimu uliopita kuhakikisha tunacheza fainali ya kombe la shirikisho, Christian Ateba alikuwepo. Lakini katika wachezaji ambao walifunga magoli bora kabisa, kuna mechi moja nadhani zidi ya nani KMC alifunga goli moja matata sana, hata mechi ya Azam Zanzibar. Kwa hiyo namkumbuka, ni mchezaji mzuri, lakini mimi nadhani kuna kauli wanasema si tumekupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Kwa hiyo hata Ateba alikoenda labda Simba kuna watu walimpenda, lakini labda yeye Simba haikuwa nyota yake ya kuzidi kuendelea kubaki kwenye timu yetu. Mimi namzalekeni kila laheri, ni mchezaji mzuri. Mimi na uhakika Ateba ukiondoa Simba, timu yote hapa Tanzania anacheza na anaanza vizuri kwa sababu sio mchezaji mbaya, lakini kwa ukubwa uliokuwepo wa Simba kapewa nafasi, ametutumikia alipotutumikia, lakini kwa upande wetu tumeona kama nafasi yake sasa imeishia mwisho, tunaenda kutafuta wengine na watakuja kufanya kama kweli Neo Gift Maema zawadi kutoka Mamelodi Sundowns itatua, basi
Lakini amepewa thank you kwao huko.
inawezekana, lakini Simba bado hatujathibitisha, na sisi tuna,
Sasa inawezekana washamposti kabisa. Mamelodi ndio waliothibitisha kwamba wametemana naye.
ina maana kuna timu tayari ishamchukua. Ujue watu nimeona wanasema thank you kama mtu kazalaulika.
Wamempa thank you. Wamemtema.
Hapana.
Hakuwa kwenye mipango ya kocha.
Thank you ni hivi, mchezaji hata akinunuliwa ina maana unamuaga. Thank you ni kuaga. Kwa heri, bye.
Asante.
Sasa sijaelewa thank you ya Bongo, thank you ya vichochoroni watu wanaitafsiri vipi?
Wao wanasema ni mchezaji ambaye atatupwa.
Thank you maana yake ni kuagwa, hata kama ukiuzwa thank you. Simba amemuaga Chamalon Fondo. Thank you, wamemuuza, wamechukua hela.
Hussein Kazi
Simba Hussein Kazi wamempeleka mkopo. Nani wapi?
tena huko.
Nani wapi Namungo au wamemuondoa, lakini thank you ni yale yale. Sawa. Thank you sio mpaka uachwe. Thank you hata kama ukiuzwa unapewa thank you, na maana thank you ni kumwaga mtu ambaye uliishi naye vizuri. Kwa hiyo kama watu wanatafsiri thank you ni kwa hiyo hao watu wa propaganda, sisi hatujanyang'anywa mchezaji na mtu yoyote.
Hata Barakonte hujamuona?
Sisi hatujanyang'anywa na mchezaji wa kiumbe yoyote na timu yoyote.
Musa Barakonte
Wachezaji tuliowatakana, Alassane Kante. Alassane Kante ndio mtu ndio tuliomhitaji na alopendekezwa na mwalimu Fadlu Davids.
umemuona?
Kumuona utamuona kwenye ligi, kumuona utamuona kwenye ngao ya jamii, kumuona utamuona tarehe 19 kwenye klabu bingwa Afrika wakati Alassane Kante anafanya jambo lake. Kwa hiyo wao wachezaji wao wa majina na propaganda tunawaachia wenyewe, ila niwaambie wana Simba wajitikise. Wajitikise. Sisi ndo wamba katika ukanda wa CECAFA. Ukienda CECAFA, Uganda, Kenya, Burundi, wakati vurugu wote na Wakenya, kelele zote katika vilabu, si ndo baba senior.
Baba mpira.
Katika Afrika number 5.
Ubaya ubwela.
Lakini umemwona Andy Boyeli funga funga linagusa tu walete kwenye neti.
Kamfunga nani?
Hujaona tagoli kaka?
Sikamfunga Lion ya Lion ya Rwanda. Hata wale si dhaifu bwana.
Shabani.
Wameenda kuchukua timu ya mipango, wamenunua kombe wenyewe, alipala beba makombe. Kombe ametoka nalo Dar es Salaam, ameenda nalo Rwanda lile. Kwamba eti kombe wabebe kombe, waonekana wameongeza makombe.
Shabani. Kisi si ilikuwa la Yodei.
Kombe lao wameenda nalo na wenyewe wamejua lile timu lenyewe la ovyo, wabebe kombe, wamebeba kombe. Kombe lao wametoka nalo Dar es Salaam, wamenunua pale Lumumba.
Lakini goli, lakini ulimwona Boyeli.
Nimemwona. Kwa wao wanawasaidia, kwetu si ana nafasi.
Umemwonaje kama
Black Lion kwa wao si anawasaidia, kwetu si ana nafasi.
Shabani.
Kweli nakwambia. Sasa wewe unafikiri ile kazi ya Jencha za uwa ndogo?
Tunamzungumzia Boyeli.
Wewe ile kazi ya Steve Desse Mukwala ndogo? Anafunga goli kama angalii golikipa, kumbe anapiga. Anapiga kama vile anauacha hivi.
Kama goli la Boyeli.
Sasa Boye kafunga goli gani?
Siona likipita kibaskeli fulani hapo kama angalia
Katanguliziwa kabaki peke yake. Kibaskeli wapi kapakaa mtu mpira ameenda kupiga peke yake. Mimi nasemaje? Yote tisa. Tusubiri ligi ianze.
Tarehe 11 ligi mbali.
Ngao ya jamii tarehe 11 kumbe. 11, 13, 14, maana tarehe mimi sijajua.
Tarehe 11 amesema
Basi ngao ya jamii na ndo tutakapojua ukweli.
mechi ya ngao.
Ngao ya jamii sijajua tarehe, lakini tukikutana ngao ya jamii ndo atajulikana mwamba nani.
Na hamnao au bado ule uoga, maana mkifungwa tena Shabani itakuwa raundi ya 6.
Hatuna uoga na wao hata kidogo.
Shabani.
Hatuna uoga na wao.
Shabani Shabani.
Hizi mechi za Alage ndondo, si mchezaji umemwambia kwenye timu yake ya Gome na ndo mfunge. Hatuna uoga na wao.
Sasa kama wachezaji wenu wanafikika kirahisi, amuone kama tabu iko pale pale.
Si tayari washatoka hao wale wachezaji wa mipango. Sasa hivi wa mipango hamna pale. Sasa hivi kuna viungo.
Mna hakika?
Nyuma kule kuna Zungu Reshen Darok.
Anaitwa Zungu tena.
Zungu hilo hatari hilo, ambapo si mchezo, likifika za juu la gonga hata chini la gonga. Hilo hatari hilo.
Bwana.
Ukiangalia pembeni kidogo kuna Nabi Kamara pale. Ukimtia kwenye kiungo sawa, ukimtia huku sawa. Kuna watu wako timu ya taifa hapo, tusubiri wamalize.
Nani yule?
Meneja mzee wa mipango yule katili wa kutafuta sehemu maalum za kufikia klabu yetu ya Simba, Abasi Ali Machinga alochangamka, hamna makonde boya Sinaona Ahmed Ally jinsi anavyowaburuza, wanajiunga wanaishia kufungiwa, wanabuluzwa wanaishia kufungiwa. Sasa hata yule Abasi Ali naye Chinga boy mwanangu sana, kakangu mtu hatari.
Udadadeki.
Ukimwona yule kakanyaga sehemu utoki, utamwona anacheza kama dance tu. Basi jua hapo ubaya ubwela na majambo lao.
Kazi ishaisha.
Katuambia kuna 7 kwenye timu za taifa wa Simba Sports Club, ubaya wachezaji 7.
Wachezaji 7 tu. Wa kimataifa wa ndani.
Kwa hiyo utajua wewe wakati ukifika.
Nani anatoka nani anaingia.
Kwa hiyo wakati ukifika utajua.
Sawa.
Kakangu Abasi Ali, respect sana kakangu, unapiga kazi sana.
Bwana
Fika wataona shughuli hao watu ambao wanadharau na wanasema sisi tumewachukua kwa bure bure, lakini hakuna kitu cha bure. Hata Jonathan Sowah Simba wametoa mkwanja.
wana shukrani sana.
Nashukuru sana.